Angalia Al Kheri Online TV.
Kwa nawahusia kina mama, tuwe makini, tujifunze mambo yanayoendelea katika zama tulizo nazo leo, ili tuweze kuwalea watoto wetu kwa mujibu wa zama hizi na si kwa mujibu wa zama tulizolelewa sisi. Bila kumlea mtoto kwa zama zile hatotengamaa, kwa sababu watoto wanayajua mengi ambayo sisi hatuyajui. Wanajifunza mengi wakiwa mashuleni, wanajifunza mengi kupitia kwenye television, wanajifunza mengi kupitia simu za mkononi, ambayo wewe unaweza ukafikiria mwanao ni mdogo, kumbe mwanao anajua kuliko wewe unavyojua. Kwa tunapaswa sisi wazazi tusome sana na tuendane na jamii ambayo tunayo leo. Tuache ushamba wa kuishi kizamani zamani. Zama hizo kwa sasa hazipo. Wewe ukimzuia mwanao asitumie simu akiwa nyumbani kwako, kuna mashule watoto wanatumia simu. Shule ninayosomesha mimi watoto wanasoma kwa tablet. Kwa kila mtoto akiripoti anapewa tablet yake. Kwa hiyo wewe nyumbani umembana, lakini shuleni kapewa nini? Kapewa tablet. Kwa hiyo unachotakiwa wewe sio kumzuia asitumie, bali kumfundisha matumizi mazuri ya hicho kifaa katika namna ambayo iliyokuwa bora, ili aweze kuitumia vizuri na asiitumie katika misingi isiyokuwa ya sawa sawa. Kwa nawahusia kina mama wenzangu, kama ninavyoihusia nafsi yangu, twende mbele na tusirudi nyuma. Tuishi kwa mujibu wa zama tulizo nazo na tuwalee watoto wetu kwa mujibu wa zama tulizo nazo. Kinyume chake, watoto watatuharibikia kwenye mikono yetu, tutaishia kusikitika na kujuta, majuto ambayo hayataweza kutusaidia kitu chochote. Tusome, tujifunze, tujue mambo namna yanavyokwenda, na usione vibaya kuuliza kama ukiwa hujui. Kwa mimi nina televisheni yangu smart nyumbani, nawezaje kuicontrol kupitia simu yangu ya mkononi? Anayejua atakuelekeza na utaweza kuicontrol. Wanao wataangalia vile vitu tu ambavyo wewe unataka waviangalie. Hatimaye wataishi katika zama zao, lakini kwa mujibu wa mafundisho ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache, walillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.